فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. الآية. عباد الله، بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والثناء أو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ثانيا بتقوى الله وطاعة رسوله. Wapendwa Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusia na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamfanya mtu akae milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, ya kuwa hapana mola isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbi, na uombe msamaha kwa dhambi zako. Aya tuliyoitaja ni aya tukufu mno, na ni aya iliyoanza na amri itokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inagusa tauhid. Wakati Allah akiwaambia waja wake kuanzia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, ya kuwa hapana mola isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, na utake msamaha kwa dhambi zako. Amru bil ilm, amru kwa ilmu, twaamrishwa tujue, tumjue nani? Bila shaka twaamrishwa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maudhui yetu leo inayosema kwa kichwa au jina, i'rifillah lita'tamida alayhi, mjue Mungu ili umtegemee. Mjue Mungu ili umtegemee. Na ndilo tuliloletewa duniani, tumwabudu Mungu, na hatuwezi muabudu Mungu mpaka tumsome Mungu, tumjue Mungu ni nani, Mungu ataka nini, Mungu yuaabudiwa vipi, Mungu hutegemewa vipi. Bila ya hivyo, ndiyo yale matatizo yanayobakia katika ulimwengu Kwa nini imetangulizwa al-ilm? Siku zote tukae tukijua al-amal biduni ilm, amali pasina elimu haina manufaa, haikupelekei katika sawaba, haikupelekei katika usawa. Ili ufanye iwe sawa ni ujue unachokifanya na ujue unayemfanyia. Na hapa Allah ameitaja ilmu ikiwa ni moja miongoni mwa sharti za la ilaha illa Allah zilizo saba. Kuna sharti saba za la ilaha illa Allah, awaluha al-ilm, ya kwanza yake ni ilmu. Kwa hivyo ndipo Allah akasema fa'lam, jua annahu la ilaha illa Allah, kuwa hapana mola isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man mata, yeyote atakayekufa, wa huwa ya'lamu, ilhali na yeye anajua, annahu la ilaha illa Allah, ya kuwa hapana mola isipokuwa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Kitu kikubwa cha kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Soma asmaullahi alhusna, uzijue maana yake, utamjua Allah ni nani, utamjua kabisa. Ukishazisoma uzifanyie kazi yake na uziamini kisawasawa, wallahi utasimama misimamo ya kumjua Allah ni nani na utajua namna ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ilm, na hii ilm shartun min shuruti la ilaha illa Allah, kama tulivyosema ni sharti katika sharti za la ilaha illa Allah, ili isimame, ili ikite kwako wewe kuwa ni katika ahlu la ilaha illa Allah, lazima umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wakasema wanavyoni, wa hiya tahqiqu alwahdaniya, huko mtu kusema la ilaha illa Allah na ili ajue kuifanyia la ilaha illa Allah kazi ni kuhakikisha umoja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, yani huyu mtu ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye peke yake, ahakikishe biqaulihi, kwa kusema kwake, muqinan, akiwa ameyakinisha, aliman, akiwa amejua kuwa ndiye Allah peke yake, bimuktadaha, hii la ilaha illa Allah inapelekea nini? Sio walisema lakini la taarifu muktadaha, hujui hii la ilaha illa Allah inapelekea nini. Mtu akisema la ilaha illa Allah aweke, awe na msimamo gani, amtegemee nani? Bado huwa hujakuwa katika ahlu la ilaha illa Allah. Lazima ujue la ilaha illa Allah inakupelekea wapi, Allah ataka nini, umtegemee nani, uwe na msimamo gani. Wa hadhihi kalima, na kilima hiki ndicho kile kile chenye majina mengi, kimeitwa vile vile kalimatu sawa, kama Allah alivyosema ta'alu ila kalimatin sawa bainana wa bainakum, njoni katika kilima ambacho ni sawa baina yetu sisi Nyinyi. Na vile vile niko hiki hiki kilima kinachoitwa wa kalimatu tayyiba, wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Vile vile ndicho kilima hiki hiki al-urwatul wuthqa. Urwa al-wuthqa, wenye kutafsiri wengine kwa Kiswahili kwambia kamba imara. Fakad istamsaka bil urwati wuthqa, yani mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala akafuata maamrisho ya Allah akawa ni katika watu wenye kumwahidisha Allah, huyo ameshikana na kamba imara, nayo ni la ilaha illa Allah. Sasa kilima hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitutanguzia kwamba kwanza iwe ni ilmu umjue yeye, asema Allah kuwaambia wanadamu, alam ya'lam bi anna Allah yara, huyu mwanadamu hajajua kuwa Allah yuwaona. Hapa pana umuhimu wewe ujue kuwa Allah yuwaona, ujue kuwa Allah asikia, ujue kuwa Allah mutakallim, ni mzungumzaji. Kwa hivyo asikia maombi yako, akuona utendayo, aitikia unalolitaka, akuamrisha atakayo, na mengi na mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika sifa zake. Ndipo asema sallallahu alayhi wasallam siku moja kumwambia sahaba wake Aba Umama alipomkuta msikitini kwa kipindi ambacho si cha swala, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Aba Umama, ni kipi malladhi ajlasaka fil masjid, ni kipi kilichokukalisha msikitini ya Aba Umama, ewe Aba Umama, kipi kilichokuleta msikitini ewe Aba Umama? Fi waqtin min ghairi maw'idi salah, katika wakati ambao sio wakati wa sala. Faqal, akasema Abu Umama, alhumum wadduyun, kilichonileta msikitini ni humumi nilizonazo, mambo yalonizonga na madeni nilionayo ndiyo yaliyonileta msikitini. Alima anna Allah subhanahu wa ta'ala yutlabu fil humumi wa fi ghairi humum wa fi duyuni wa fi ghairi duyun. Ajua Abu Umama kuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi, mimi nikiwa na humumi zimenilemea, mimi nikiwa na madeni yamenilemea, nikimlilia yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayenijibu. Ya Rasulullah, lililonileta ni humumu, ghamu nyingi nilizonazo na duyuni nyingi nilizonazo, najua hakuna mwenye kunirahisishia kulipa deni zangu na kuniondoshea humumi zangu isipokuwa Allah. Kwa hivyo umjue Allah ni nani. Abu Umama aonyesha kuwa amemfahamu Mungu ni nani. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba wake mmoja wakati wamepanda kipandwa pamoja, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya ghulam, ewe Kijana huyu ni kijana gani? Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Wamepanda kipandwa pamoja, Mtume amwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimat, mimi nitakufunza maneno. Ihfadhillaha, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhuk, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidhu tujahak, utampata Allah anakulinda. Huyu ndiye Allah, ndiye mlinzi. Mlinzi si mganga, ndiye mlinzi. Mlinzi si bodyguard, yule ni asbabu min baini al-asbab, lakini mlinzi Allah ndiye mlinzi mwenyewe. Mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, afunzwa Ibn Abbas, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah utampata anakulinda, yuko mbele yako, anakuelekeza wapi pa kuelekea. Akamwambia, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Hadithi imepokewa na Tirmidhi na akasema ni hadithun hasan. Muombe Allah, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo ukamjua Allah kuwa yeye ndiye mwenye kutoa msaada. Waliajli dhalika naqulu kulla yawmin fi salatina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na kwako wewe peke yako tunataka msaada. Una dhiki gani inakusumbua ikose kuondoshwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna fundo gani lilofungika likose kufunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Wapi palipovunjika pakose kuungwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima umjue Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuunga palipovunjika, ndiye mwenye kushikanisha palipoachika, ndiye mwenye kufungua palipofungika, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hifdhillah, yani wa fi hifdhi al-abd lillah, na katika mja kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, hapa fihi tashrif, kuna kutukuzwa. Yani hapa Ibn Abbas alikuambiwa ihfadhillah yahfadhuk, ni kwamba wewe wabeba cheo unaposema kuwa na muhifadhi Allah, unapotenda tendo la kumuhifadhi Allah ni sharafu kwako wewe, kwa sababu Allah anatasharraf bihifdhika, naye huchukua kukuhifadhi wewe. Fallahu subhanahu wa ta'ala yafrah, Allah hufurahi idha ahsana al-abda, wakati mja akifanya uzuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala hufurahi kwa uzuri anaofanya. Huko ndio kumhifadhi Allah. Tahfadhu sharaia, unahifadhi sheria zake. Ukisikia ihfadhillah, ihfadh salawata, hifadhi sala zake, wa siyama, na saumu zake Allah, wa hijja, na hija yake Allah, wa asmaa wa sifata, zote uzihifadhi, uziweke mahali pake. Huko ndiko kumuhifadhi Allah, na ndiko utakuja kumpata Allah tijahaka. Unapofanya hivyo utakuja kumpata Allah mbele yako, anakuelekeza. Idha hafidha al-abd rabbahu, wakati mja akimhifadhi Mola wake, huwa amefanya nini katika kumhifadhi? Hafidha dinahu, ameihifadhi dini yake.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpata mja amehifadhi dini yake, basi Allah humuhifadhi mja huu kwa uwezo wake, kwa kadri alivyohifadhi sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani si ndiye yeye Allah aliyesema alaysa Allahu bikafin abda, kwani Allah si ndiye ambaye mwenye kumtosha kabisa mja wake? Lolote linalokusumbua, lolote unalolitaka, fa'tamid ila Allah, tegemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalipata. Hilo ni hakika, halina wasiwasi. Katika maneno haya, bwana mmoja katika watabi'in asema, bwana anayejulikana kwa jina Salama bin Dinar asema, ma ahsana abdun ma bainahu wa baina Allah, hatafanyapo mja baina yake na Mwenyezi Mungu kumfanyia mazuri, illa ahsana Allahu bainahu wa baina nnas, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye humfanyia uzuri baina yake na watu. Ukitengeneza alaka yako na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hutengeneza alaka yako na watu. Maneno ya huyu bwana Salama asema, wama awara bainahu wa baina Allah, wala mtu hatofanya uovu baina yake na Mungu, akakata mawasiliano baina yake na Mungu, akamtendea Mwenyezi Mungu uovu, illa awara Allahu ma bainahu wa baina nnas, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye humchafulia baina yake yeye na watu. Angalia maneno, wewe wachafua baina yako na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu naye hukuchafulia baina yako na watu, ukawa wataka kwa watu na huyapati. Taka kwake uyapate yaliyoko kwa watu, utayapata yake na akupe yaliyoko kwa watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni karimu, bora wewe uwe tayari tu. Asema kisha kuwa ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakuchafulia. Kisha asema ya kuwa na mtu kufanya uzuri baina ya mtu mmoja, yani akamfanyia wema mtu mmoja likawa ni jema, ni bora mno kuliko kuwatafutia wengi ufanye njia ambayo si nzuri, lakini ukifikiria ni wema. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anatuambia katika huku kumjua Allah, asema katika maneno haya, wewe ambaye unahitajia kwa Allah, na tukiangalia na sote, kila mmoja uso wake wazungumza matatizo yake. Msinione nasema hapa mkafikiria sina yangu, ninayo tele. Wewe hapo unanisikiliza, sio kwamba huna yako, unayo tele. Sasa ikiwa kila mmoja ana yake, afanye nini ili yasahalike yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha wakati mtume alipokuwa na yake ambayo sisi hayajatupate aliyompata mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhuma fil ghar, wakati wote wawili mtume na Abu Bakari wako katika pango. Nani asiyejua kwamba lipi lilokuwa limemwandama mtume hapa? Ni nani wakati wa hijra mtume kuhama ambaye hajui zito lililokuwa limefuata? Sote twajua ilikuwa ni kifo kimemfuata kwa Makureshi waliopanga kumuua. Idhuma fil ghar, wote wawili walipokuwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, Wakati alipomwambia Mtume kumwambia mwenzake aliyekuwa amefuatana naye Abu Bakr radhiallahu anhu, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Allah yu pamoja na sisi. Allahu akbar. Ilm bimaiyati llahi ma'ak, kujua upamoja wa Mwenyezi Mungu kuwa nawe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana maiyati nasri kwa mja wake, wa ta'yidi, na kumtilia nguvu. Mungu yuko na sisi mpaka utake wewe kwamba Mungu nataka uwe na mimi, uangalie. La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike Abu Bakr, usilie Abu Bakr, Mungu yuko pamoja na sisi. Fa a'ma Allahu absara haula, Mwenyezi Mungu kapofua macho na yaangalia, hawamuoni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma minhum min ahadin ta'ta'a ra'sahu liyanzura ma fi qadamihi, hakukupatikana yoyote walokuja katika pango akainamisha kichwa chake aangalie hapo chini katika miguu yake. Hakuna aliyefikiria kuangalia katika pango. Nini? Inna Allaha ma'ahum, Mungu yuko pamoja na sisi, akawafanya hakuna aliyefikiria kuchungulia chini. Huku ndiko kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote ni Mungu wa mafukara na ni Mungu wa matajiri. Allah ni Mungu wa wenye afya na ni Mungu wa wagonjwa. Allah ni Mungu wa mtawala na ni Mungu wa watawaliwa. Allah ni Mungu wa rais na ni Mungu wa raia. Sote, الرئيس يحتاج إلى الله من الله سبحانه وتعالى، والمرؤوس يحتاج من الله سبحانه وتعالى. Sote tunahitaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sote tunahitajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mgonjwa anahitaji kwa Allah na Mungu ni bwana wake, mwenye afya anahitaji kwa Mungu, Mungu ni bwana wake. Vile vile walalim waljahil, mjuzi na mjinga, wote Mola wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wal-a'azz wal-adhall, mwenye nguvu na mnyonge, wote wanahitajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha ajabu ni kwamba ni katika aibu sana, aibu sana an yas'ala al-malikul mamluk, mfalme kumuomba yule mwenye kutawaliwa. Sasa cha ajabu Allah yasaluna, cha ajabu Mungu hutuomba sisi. Hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, atuuliza Allah, man yad'un, ni nani aniombaye mimi? Fa'utiya, nimpe. Man yasalni, ni nani anayeniomba nimpe. Man yastaghfiruni, ni nani aniombaye msamaha? Fa aghfira lah, nimsamehe. Allah atuomba, ambapo kiubinadamu mfalme hamuombi raia, lakini Allah anatuomba. Sasa ikiwa Allah ndiye huyu anatuomba, sisi twafaa tuombe kiasi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yafaa tumkimbilie Allah kiasi gani? Kwa nguvu sana. Ndivyo inavyotakikana tuwe sisi sampuli hiyo. Sasa cha ajabu, tuko baadhi yetu twashambuliwa na matatizo, tunamsahau Allah. Kama tulivyokuwa na imani ya Kiislamu, watu wa la ilaha illa Allah, twafaa tusimame msimamo wa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wala tusitingiswe na misukosuko tukatoka katika laini tukafanya mengine yasiyostahili. Tusimame misimamo, mashambulizi yakija tuweze kupambana nayo kwa la ilaha illa Allah. Pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nasema hivi kwa kuwa kuna Waislamu wanaoshambuliwa na matatizo wakamsahau Allah ambaye ndiye twafaa tusimame katika tauhidi kwa ajili yake, wakakimbilia katika ushirikina. Hivi mwajua nyinyi kumekuwa kuna kundi wengi katika Waislamu wendaombewa makanisani? Munayo haya? Wanawake waliovaa ninja wakajitumbukiza makanisani, kisa na sababu hajaolewa, kisa ni sababu maisha magumu, kisa ni sababu ajenga nyumba haishi, kisa na sababu magonjwa hayamaliziki, aenda kuombewa ndani ya kanisa Muislamu. Mpaka imepelekea pasta ajigamba katika kanisa lake asema ya kuwa mkae mkijua nyinyi wa Kristo, 65% walio ndani ya kanisa hili ni Waislamu. Azungumza kwa kinywa kipana sana. Mwisho awaambia, hebu ikiwa wewe ni Mkristo inua mkono, hebu ikiwa wewe ni Muislamu inua mkono. Hawakuinua Waislamu mikono, lakini kisha akasema, najua kwa nini hamkuinua mikono, hamjui nitakachozungumza baadaye. Muislamu utakwenda ombewa vipi iwe wewe maombi yako yapekeleka kwa Mwenyezi Mungu kwa tauhid ndani ya kanisa? Wa haulai la yad'una bi ayi ismin illa an yuqaddimu isma al-Masih, hawaombi isipokuwa watangulize kwanza jina la Masihi Isa alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye si wa kuombwa. Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Muislamu anakwenda ili aombewe kwa hili. Wala hatujasema kuwa Muislamu hafai kuingia kanisani. Muislamu anaweza kuingia kanisani, lakini kwa lengo gani? Hayo lazima mambo muyajue. Kama ambavyo kafiri anaweza kuingia msikitini, inategemea kwa lengo gani. Sasa wewe umekwenda kanisani na lengo na unatoa ushuhuda, dhiki zako uombewe kwa Yesu zitoke. Thumma tazumu annaka muslima, kisha wewe wadai kuwa ni Muislamu. Pana kazi Waislamu, pana kazi kufundishana tauhid, watu wafundishwe misingi kuanzia chini, na hii ni dalili ya kuonyesha hawa watu chini hawakuwa na misingi ya tauhid. Wallahi, aliyeijua tauhidi kisawasawa, aliyelelewa kwa tauhidi kisawasawa, hasubutu hata siku moja kusema mimi naenda kwa pasta kuombewa, kwa sababu anajua huyu ni mushrik, si muwahid. Sasa pana kazi, lazima tuimarishe misikiti yetu kufundishana tauhid, lazima tuimarishe madarisi zetu kufundisha tauhid, ili tutoe jili ambayo itakuwa na msimamo, haitikisiki hata akafikiwa na nini. Kwani watu huwa hawajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye atutaka sisi ndipo akatuletea matatizo. Huenda ikawa Allah lam yasma sautak faadhaka hayatak, henda Mungu ikawa hajasikia sauti yako kumwambia ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, Allah akakupiga kibachi Hujamuomba wiki, mwezi, miezi miwili, wewe wapigana na maisha tu, hujamuomba Allah akakuchapa, angalau uinue mikono yako umlilie Allah. Yatashawaku ila sauti, Mwenyezi Mungu ana shauku ya kusikia sauti yako. Usione amekuonja kwa njaa ili ukimbie kwake, bali kimbilia kwake. Usione kakutia ugonjwa, ugonjwa hauponi ukimbilie kanisani. Amekutia ugonjwa ili asikie sauti yako, ya Rabbi shfini, ewe Mola niponye mimi. Ya Rabbi inni dhaifun faqawwini, ewe Mungu mimi ni mnyonge nipe nguvu. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kila ukipigwa kibasi zidi. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume aambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk, hakika tumejua ewe Mtume una dhiki kifuani mwako. Mtume, tumejua una dhiki kifuani mwako. Bima yaqulun, kwa wanayosema mushrikina. Pengine wewe jirani hakupi raha kwa maneno, pengine wewe mshindani wako hakupi nafasi, unyo kwa unyo, ukifanya hili akuvunjia, ukikwenda pale akutegeshea, akuharibia. Aambiwa Mtume kwa mushrikina, tumejua una dhiki kifuani mwako. Bima yaqulun, kwa wanayoyasema. Fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Sabbih, msabbih Mola wako kila wewe ukigongwa mtaje Mola wako. Wa kun minas sajidin, na uwe miongoni mwa wenye kusali, mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuambiwa Mtume imezidi basi nyumba hiyo yake waende kwa hapo kwa jirani. Wa kun minas sajidin, uwe miongoni mwa wale ambao wanasujudu pamoja na wale wanaosali, umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwenda kanisani. Kuweni wima Waislamu, tusikae pengine tumesikia mada kama hii tena iwe ni baraza tena mitaani, mbona wako hivi, mbona wako hivi, hawana imani. Ni kutafuta mbinu ya kuhakikisha tunawahamasisha vipi watu katika tauhid. Hawa Wakristo wameyafanya haya kuwahamasisha Wakristo, kisha wao wenyewe wakawahutoa na ushuhuda, na wengine wenye imani hafifu katika Waislamu wakaingia kule. Sasa ni Waislamu kuhakikisha hamasisho ni lipi kwa Waislamu wao. Hakuna kitu kilichowasumbua hawa ni akida kuwa hafifu. Na siku zote mkisikia watu wapiga kelele akida jamani, akida jamani, akida jamani, kaa ukijua ndicho kitu muhimu kilichomfanya Bilal kupigwa kwake ni ahadun ahad. Ishakita hapa pakitengezwa panakuwa sawa. Njaa haiwezi kukutoa katika laini, ugonjwa hauwezi kukutoa katika laini, maisha hayawezi kukutoa katika laini, hata vitisho vya watu haviwezi kukutoa wewe katika laini. Wakana min duai salihin, hakika ilikuwa vile vile katika dua za watu wema waliotangulia walikuwa wakisema Allahumma arifna ni'matak, walikuwa wakisema ewe Mwenyezi Mungu tujuze neema yako, tujuze neema yako ewe Allah, arifna ni'matak, tujuze neema yako, bidawamiha, kudumu kwetu sisi. Neema kubwa ni tauhid, neema kubwa ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuarifna, wala usitujulishe sisi Neema yako bizawaliha, kuondoka kwake. Yani hiyo neema ya tauhid sisije tukaijua ati tuiondoke, twataka tuijue idumu. Na vile vile mmoja kati ya wanavyoni asema huyu mmoja kati ya wanavyoni ya kuwa ma baina jabhatik wal ard alhal, baina ya bapa lako la uso na hii ardhi kuna utatuzi. Baina ya bapa lako la uso na hii ardhi kuna utatuzi. Nini maana ya maneno haya? Haya aliyoambiwa Mtume wa kun masajidin, dhiki zimekuja, swali swali, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, inuka usiku umlilie Allah subhanahu wa ta'ala, uangalie ikiwa matatizo hayataondoka. Kina Imamu Bukhari na kina Imamu Shafi wakitatizwa na masala ya masomo tu, walikuwa kuchukua udhu wakaswali rakaa mbili, ibara iliyokuwa mtu yamtatiza, akimaliza kuswali rakaa mbili shamfungukia maana shafahamu. Je, mengine? Kwa hivyo ma baina jabhatika wal ard halun, baina ya bapa lako la uso na hii ardhi kuna ufunguzi wa matatizo yako, hakuna kwengine. Usielekee katika msalaba, wala usielekee katika jipango, wala usielekee sijui kwa nani. Qaddimillah, mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, tatizo lako lolote litaondoka. Amini hivyo, yatakikana kuamini, haitakikani kujaribu. Shida yetu mara nyingine hutaka kujaribu, shida yetu mara nyingine hutaka pale kwa pale, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mwenyewe, ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kwani Mwenyezi Mungu hajui aliyeumba? Ajua kwa nini akakutia maradhi, na ajua kwa nini wewe ulale kitandani miaka miwili, na ajua kwa nini ulale mwezi mzima, ajua kwa nini ulale siku mbili katika yale magonjwa, ajua. Kwa hivyo wewe ni ihtisabu inayobakia kwako wewe, umtarajie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo inavyotakikana. Waislamu, msirudi nyuma katika kufundishana tauhid, na lazima tuje na mikakati. Manake angalia haya mambo, hawa walokwenda mfano makanisani, tunajua kile ukwenda kanisani lazima uende na nini? Sadaka. Leo sadaka za kuletewa Allah msikitini zimekuwa zimepelekwa wapi? Kanisani. Na kisa na sababu ni nini? Ni hizi harakati za kidini jamaa, tuzipolemaa kidogo. Hatuhitaji kulemaa, lazima tuhimizane kufanya yale ambayo ni yetu ili yafanye. Tuimarishe misikiti, tuweze kuweka watu wafanye kazi kisawasawa, wasomeshe dini, tuweze kuimarisha madrasa, tuwafanye walimu watulie katika madrasa. Sio mwalimu yuko ndani ya madrasa afikiria sijui baada ya zile tomato za shilingi 20 kuna na kingine kimepatikana ama hakikupatikana. Hapo atakuwa na hamu ya kukimbia haraka haraka, lakini unapommakinisha afundishe dawa kisawasawa ndani ya madrasa, itakuwa ziko wima, misikiti itakuwa iko wima, darasa misikitini zitakuwa zikiendelea, lakini kila mmoja hana nafasi. Mbio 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 mbio, ndipo pale sasa watu wameimarisha makanisa yao, wanaokota Waislamu, ambapo tunajua mara nyingi Waislamu wanasilimisha Wakristo. Leo iweje sasa wetu wavutwe katika makanisa? Pana kazi, kila mmoja aliweke akilini, alifanyie kazi. Tuangalie ni harakati gani kama Waislamu tutahamasishana tukite zaidi katika tauhid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani.